Liz TV ni mwendo wa kufurahi.
Hakuna barua yoyote wala hakuna plani yoyote ya kumuuza Fiston. Hakuna mjadala kwenye hiyo case, case closed. Fiston yuko hapa, ana mkataba bado mwaka mmoja na ni mchezaji wetu, wala hatuna sababu ya kuzungumza kitu chochote kuhusu hicho, na kama kuna mtu anamhitaji tumwambie kabisa hiyo biashara ipo. Nampongeza George Mpole kwa kuwa mfungaji bora wa ligi, lakini pia tunampongeza Fiston Mayele kwa kuwa mfungaji bora wa klabu ya Young Africans na kuiletea ubingwa wa klabu ya Young Africans with unbeaten. Sisi kwetu tuna malengo ya timu ambayo ni taasisi, na Fiston amefanikisha kuleta malengo hayo kwenye klabu yetu. Sisi kwetu Fiston ndio mchango wetu mkubwa sana kwenye timu yetu na tunampongeza kwa alichokifanya. Lakini pia mimi kwangu Fiston Kalala Mayele ndio mchezaji mwenye thamani kubwa kwenye ligi yetu, kwa maana ya kuwa na mchango mkubwa kwenye kuiletea timu yake na kupata ubingwa. Lakini pia sio hivyo tu, amekuwa gumzo katika ligi yetu. Kama unataka kuzungumza mchezaji ambaye amezungumzwa na amepokelewa na watu wote Tanzania nzima, huwezi kumwacha Fiston Mayele. Fiston Mayele amepokelewa kanisani, Fiston Mayele amepokelewa msikitini, Fiston Mayele amepokelewa kwenye idara za serikali. Tumeona Fiston Mayele amewekwa kwenye bunge katiba, I mean, bunge la tunasema la budget, kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba. Tunamwona Fiston Mayele akitajwa kwenye maeneo kadha wa kadha. Amekuwa kipenzi cha watoto, kipenzi cha kina mama, kipenzi cha wazee. Hakuna mimi kwangu kama Fiston Mayele when it comes to striker. Kwa hiyo nampongeza sana kwa nafasi yake na mchango wake mkubwa umeifanya Young Africans kuwa mabingwa, lakini sio mabingwa tu, kuwa mabingwa na kutangaza kwa mabingwa ligi kuu na kuwa unbeaten. Kwangu mimi is an MVP. Asante.
Kwa haya na mengine mengi usiache kusubscribe Liz TV.